Hali gani popote pale ulipo msikilizaji na mtazamaji wa Kwetu News 24. Karibu katika habari zetu za leo ikiwa ni tariki 7 Machi 2026. Hii ni Kwetu News 24 inakuletea habari zenye uchunguzi wa kina, zenye kuthibitishwa na zenye ukweli kabisa. Ni kuombe mbele ya kwenda mbali zaidi, ikiwa ni mara yako ya kwanza kuungana nasi, usikose kusubscribe channel yetu, usikose kucomment ili tujue unatupata ukiwa wapi duniani, lakini pia usikose kushare kwa wengine ili wapate habari zetu. Msikilizaji, tunapatikana mashariki mwa DRC, eneo ambalo limekumbwa na migogoro ya kivita. Na sasa nchini DRC, mwishoni mwa juma iliyopita, serikali ilisema kwamba zaidi ya watu 17,000 wameripotiwa kuuawa katika kipindi cha mwaka mmoja katika jiji la Goma na Bukavu inayokaliwa na waasi wa M23. Mkurugenzi wa shirika la kutetea haki za binadamu nchini DRC la ASADHO, Jean-Claude Katenda, amekaribisha ripoti hiyo aliyoisema haipaswi kufumbiwa macho. Serikali imetaja waasi wa M23 wanaoshirikiana na jeshi la Rwanda kutekeleza